Sasa naomba sote tumpigie makofi sana Idi Riyami. Zanzibar! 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 Naamini kakusemeni na kazigusa nyoyo zenu. Sasa leo nimeamua baada ya kazi aliyofanya Idi Mansuri simpi nafasi kabisa kuzungumza. Zanzibar! Eh bwana, tumpe. Basi niacheni kama mwenyekiti, si mmenipamie kiti nitafakari. Kwa muda huu kwanza namleta kwenu ndugu yetu mwingine mjumbe wa kamati Mheshimiwa Salum Bimani. Mheshimiwa, karibu.
Wazanzibari, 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 Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wenzangu, Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni tarehe 31 mwezi wa 8, asubuhi ya saa 3 kamati hii ya maridhiano tuliwasili katika ofisi ya Tume ya Marekebisho ya Katiba kuwasilisha rasimu yetu leo siku ya mwisho. Kwa hivyo rasimu yetu kwa niaba yenu Wazanzibari tumesaiwasilisha leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zifuatazo zimeshapita. Hatua ya mwanzo ilikuwa ni kukusanya maoni kwa wananchi kwa pande zote za Jamhuri ya Muungano, na wananchi wa Zanzibar kwa asilimia 66.9 walitoa maoni kutaka muungano wenye kuleta Zanzibar mamlaka kamili katika nchi yetu. Baada ya hatua hiyo, tume ikaja na hatua ya pili. Baada ya kukusanya maoni, wakaja na hatua ya pili. Hatua ya pili ilikuwa ni kuwachagua wajumbe wa mabaraza ya katiba ili ile rasimu ya tume ambayo hatua ya mwanzo imetolewa maoni iwasilishe kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukwambia na nasema napenda kuwapongeza wajumbe wote wa baraza ya katiba walitoa maoni kuona Zanzibar iwe na mamlaka kamili. Hatua ya tatu ilikuwa ni makundi kutoa maoni ya namna mbalimbali, vyama vya siasa kutoa maoni. Tumeona maoni yaliyotolewa kwenye vyama, yaliyotolewa katika makundi mbalimbali. Hata sisi kamati ya maridhiano kama ni kundi, leo ndo tumepeleka maoni yetu. Kwa hivyo hatua ya leo ni ya mwisho katika hatua ya kukamilisha taratibu za kupeleka maoni kwa kupitia katika utaratibu huu wananchi. Hatua inayofuata ni bunge la katiba, na baada ya bunge la katiba hatua ya mwisho itarudi kwetu sisi wananchi, ndio wafalme, kura maoni. Na pale pasiporudi kile tunachotaka, tutaamua maamuzi kwa maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jussa atakuja kuyasema yale ambayo tumeyapeleka kule, lakini tunasema na jingine kabisa. Katika ule uwiano wa nchi, Hata wale wajumbe 166 watakaochaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, thuluthi mbili zitoke kule, moja hapa, tunasema hapana bwana, nusu kwa nusu. Hizi ni nchi mbili, nusu kwa nusu. Haya mambo, ili tuweze kushiriki kikamilifu katika masala haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wananchi, hatua ile ya mwisho ambayo sisi tutakwenda kuitolea maamuzi ni hatua ya kura ya maoni. Na huwezi kushiriki katika kura maoni kwa mujibu wa sheria kama hujaandikishwa katika daftari la Mzanzibari mkazi, na hukuandikishwa kwenye daftari la, ukaandikishwa kwenye daftari la Mzanzibari mkazi, baadaye uandikishwe katika daftari la kudumu la wapiga kura. Natoa wito kwa Wazanzibari mliokuweko, Wazanzibari wanaotusikia, walio majumbani na wanaotuangalia. Leo Tume ya Uchaguzi inaorodhesha wapiga kura wapya katika wilaya mjini. Kila ambaye hajaandikishwa ende akaandikishwe na andikishwe ili aweze kuja kushiriki katika hatua ya kupiga kura maoni ya kuamua mustakabali wa Zanzibar. Tunawaomba wale ambao hawahusiki na daftari hili kuingizwa, basi wasisogee, wasikurubie, wasiende katika kujiingiza katika daftari hili. Tunawaomba wale ambao huchukua fursa hii kuwa na nafasi ya kuwanyima Wazanzibari haki zao, wawache mara moja. Kila Mzanzibari kwa mujibu wa katiba zote za nchi ana haki ya kuandikishwa, ana uhuru wake wa kikatiba. Watu wote tuandikishwe, na 2014 itapokuja kura maoni, Mzanzibari sote aliyotimiza miaka 18 tuwe na haki ya kuamua hatima nchi yetu. Vinginevyo maamuzi hayatoweza kuwa kama vile ambavyo tunavyoyataka. Kwa hivyo tunaziomba mamlaka zinazohusika haki itendeke. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya kihistoria, na historia inapoandikwa basi inakuwa ni mwendelezo wa hatua zinazofuata mbele. Tunaamini baada ya kuwasilisha maoni na tume kwenda kukaa na kufanywa na uchambuzi, basi tume ya Jaji Warioba itakuja na kile kitu ambacho Wazanzibari na wananchi wengine tunakitaka, na si chengine, kuiona Tanganyika ina mamlaka yake na kuiona Zanzibar ina mamlaka yake, na hapo ndo tutaamua ushirikiano wetu katika hiyo ya tatu utakuwa vipi katika mustakabali wa nchi yetu. Tunamuomba Mheshimiwa Jaji Warioba asipokee vitisho vya watu waliokuwa wamefilisika kisiasa kabisa kabisa. Asipokee mashindikizo. Rasimu inazungumzia serikali tatu. Rasimu haizungumzii serikali mbili, wala rasimu haizungumzii serikali moja. Rasimu waliotuletea wananchi waliokwisha kupendekeza inazungumza serikali tatu. Ziwe vipi tunavyoziona tutaamua sisi. Tunaona masala ya serikali mbili zishakwisha katika nchi hii, abadan haziji tena wala hazitoendelea tena kabisa hapa. Baada ya kusema hayo, narudi tena kwenu waheshimiwa Wazanzibari. Mheshimiwa Idi tumemsikia hapo, kasema na mifano mingi katoa. Mimi nasema Wazanzibari sote kwa pamoja wetu hatutokubali kumuona mmoja wetu anaonewa. Mheshimiwa Mansuri, tuko pamoja na wewe daima dawamo sisi Wazanzibari. Na mwingine yeyote anayejidanganya kama atatumia uwezo wake kumwonea Mzanzibari ili tu kuzibana fikra zake, tutapambana naye vile vile, hatutomwachia kabisa. Tutapambana na kutetea haki ya kila Mzanzibari.
Nchi hii inatimiza miaka 50 ya mapinduzi. Inatimiza miaka 50 ya mapinduzi. Tunataka kuona kwanza katiba iliyokuwa sawa, muungano uliokuwa ni usawa, na tunataka kuona katika nchi hii ambayo imeelezwa fitna zilizokuweko tangu huko nyuma, kila mmoja anaziona zinavyotuvuruga. Basi miaka 50 hii iwe ni wakati wa Zanzibari kusameheana wote, walio nje ya nchi na walio ndani ya nchi, tusameheane, watu wote watoke kitu kimoja, tuweze kushirikiana na kuletea maendeleo nchi yetu. Namalizia kwenu ndugu zangu wa Zanzibari. Huu ni wakati muhimu na ni wakati wa kuangalia. Tusikubali kuchokozwa tukachokozeka na aina yote. Leo hapa kuna watu wana mawazo huko nje, kama sisi tutachokozeka, tutatoka na mahamasa, tutatoka na nini. Tunawaambia waliokoko nje, humu hakuna anayechokozeka. Wazanzibari wana akili timamu, wanajua nini wanachokitafuta katika nchi yao kabisa kabisa. Tunakusihini vijana sana sana, tusije tukaingia katika mtego wa aina yoyote, tusije tukadhubuniwa na jambo lolote. Tusimame na tuongozwe na Uzanzibari wetu. Wamesema wenzangu hapa, vyama vimekuja baadaye. 64 ziliungana zilikuwa ni nchi, Afro Shirazi na TANU waliungana 77. Sasa unapomlazimisha mtu afate sera 77 wakati zilipoungana zi nchi, hawa watu wa aina gani hawa? Nchi ndio zilizoungana, vyama baadaye. Na sisi tupeleke nchi kwanza, vyama baadaye. Na tunawasihi wote wale wanaotusikiliza walione hili kama Zanzibar kwanza, vyama baadaye. Yule ambaye hatokubali lazima abakie na chama, tumwachini abakie na chama peke yake, mwisho atajikuta yuko peke yake. Lakini Wazanzibari wote wako katika kitu kimoja, na tunaendelea kwa hatua mbele bila kurudi nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii adhimu ya kupata nafasi hii ya kuzungumza na Wazanzibari wenzangu. Tuna matatizo mengi katika nchi, tuna matatizo, fitna hizi zimeingia katika nchi mpaka wenyewe kwa wenyewe tunaoneana. Mambo ya kuoneana katika nchi hii inshallah atafikia kikomo, sote tutakuwa kitu kimoja, kila mtu atakuwa na uhuru wake, tutazika na tutasahau tofauti zetu. Wale ambao watakuwa wanaendelea na tofauti, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia na wao waone sasa kama wakati wa tofauti umeshapitwa na wakati. Wakati ulikoko sasa ni wakati wa Zanzibari kuwa kitu kimoja na si vingine zaidi ya kuiona mamlaka ya Zanzibar inaimarika katika nchi hii, na tunapeperusha bendera yetu Umoja wa Mataifa na kwingineko. Dola ya Zanzibar irudi katika hadhi yake, Zanzibar ijisimamie misingi yake, Zanzibar isimamie watu wake, Zanzibar isimamie rasilimali zake, Zanzibar isimamie utawala bora na sheria katika nchi yake. Lakini Zanzibar vile vile isimamie kutoonewa na mtu mwingine yote. Tunasema wazi bwana, kama Mheshimiwa Mansuri alisema kipindi kile, naambiwa kama aliyesema wenzetu ni wizi wa mchana au wanatufanyia wizi wa mchana, na sisi tunasema vile vile hatutokubali kufanya wizi wa asubuhi wala wizi wa mchana wala wizi wa usiku. Tunaitaka Zanzibar yetu iliyo kamili kabisa. Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza.